Asante sana. Ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambapo Simamia TV tulikuwepo ndani ya viwanja vya MSJ College na nakutana na waandishi mbalimbali wa habari. Niko na dada hapa. Dada, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Paris.
Siku ya leo kwenu DSM FM mmeiadhimishaje?
Yes, tumeadhimisha vizuri, kikubwa zaidi kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vimepewa kipaumbele kwa waandishi wa habari, lakini vile vile ni jinsi gani changamoto zinaweza zikaondoka. Lakini pia tunajipongeza kwa sababu kazi tunayoifanya ni kubwa, tunadili na jamii, tunasaidia jamii kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi tunakuwa proud na hilo, kwa sababu bila sisi jamii haiwezi kufahamu kitu chochote.
Okay, hapa ndani amezungumza mambo mengi sana na maoni mengi sana yameweza kutolewa hapa ndani. Nini matarajio yako hasa baada ya siku hii kupita?
Matarajio yangu baada ya siku hii kupita, mimi nategemea kwamba vitafanyiwa kazi hivi ambavyo vimezungumzwa, na sisi kama waandishi wa habari tutakuwa katika sehemu nzuri kama ambavyo ahadi ilivyotolewa. Tuna imani na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu vyombo vya habari, amekuwa ni mtetezi wetu. Kwa hiyo tunaamini kwa awamu hii hapa pia wanahabari tutakuwa huru, tutafanya kazi zetu bila shida yoyote.
Tunamshukuru Mungu, tumeadhimisha kwa kukumbuka baadhi ya waandishi wenzetu ambao walipoteza maisha yao, lakini wengine walipata harassment au wamepata vitisho. Kwa hiyo tumejaribu kujadili, na bahati nzuri tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ambaye pia kimsingi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa yale ambayo tumeyataja kama changamoto, na akiwa kama mwakilishi wa rais katika wilaya hapa Morogoro ataweza kuyapeleka, na tunategemea basi hata kwa siku ya habari ya mwaka ujao pengine tutapata nafuu. Lakini pia tumepata kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukatengeneza majukwaa kwa ajili ya kuendelea kujadili masuala mazima ya namna ya kutengeneza uhuru kwa waandishi wa habari hasa wanapokuwa katika majukumu yao ya kila siku.
Okay. Tumezungumzia uhuru wa vyombo vya habari katika tabaka tawala. Ukombozi wa kifikra vipi kwa wanahabari? Nini wito wako kuhusiana na ukombozi wa kifikra kwa wanahabari?
Wito wangu bado ni ule ule kwamba tukiangalia takwimu zinaonyesha asilimia 75 ya wanahabari ambao ni wale ambao asilimia 75 ya wanahabari walioko newsroom au kwenye vyombo vya habari ni wale ambao hawana elimu. Inaobaki asilimia 25 ni ya wanahabari ambao wana elimu. Kwa wito wangu bado naendelea kuomba rai kwa waandishi wa habari waendelee kujitokeza kwenda kwenye taasisi mbalimbali za kielimu ili waweze kuongeza elimu. Wakishaongeza elimu, nafasi kubwa kuweza kujikomboa katika fikra na kuweza kufanya mapinduzi ya kihabari itakuwa ni kubwa pia, na tunategemea kwamba hata uhuru pia unaweza ukapanuka kwao hata katika kuhabarisha umma habari zile ambazo hazina taharuki wala hazina shida kwa taifa.
Kwa majina naitwa Sauda Mohamed, natokea Chuo cha Kiislamu Morogoro. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao kwa nimehudhuria katika kongamano hili la uzinduzi wa wanahabari. Siku ya leo ni nzuri sana na pia nimefurahia kwa sababu kuna mambo mengi muhimu ambayo kwa yamezungumziwa, ikiwemo challenge ambazo kwa zinatukuta sisi waandishi endapo tunapoenda kupata habari, lakini pia kuna faida ambazo kwa tunazipata. Mwanafunzi anajifunza kwa vitendo zaidi kuliko hata kwa nadharia. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Hapa kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho haya adhimu kabisa ya wanahabari, lakini pia kutoa mitazamo mbalimbali. Mimi naitwa Obi Mark David na hii ni Simamia TV. Asante sana.